Wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki leo wamepitisha rasmi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa mwanachama mpya wa jumuiya hiyo. Maamuzi hayo yanakuja kufuatia mapendekezo ya kikao cha baraza la mawaziri kilichoketi Machi 25 kwamba Kongo imekidhi vigezo vya jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Kutoka Arusha, Tanzania, yalipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwandishi wetu Veronica Natalis ana taarifa kamili.
Excellence, Monsieur Uhuru Kenyatta, Président en exercice de la Communauté d'Afrique de l'Est et Président de la République du Kenya, Excellence, Madame et Messieurs les chefs d'État de la Communauté d'Afrique de l'Est, Excellences, Messieurs les représentants.
Waheshimiwa marais, ninapenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana kwa kunikaribisha katika mkutano huu maalum ambapo kwa mara ya kwanza ninazungumza kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi akizungumza katika kikao cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwakilisha nchi yake kama mwanachama mpya wa jumuiya hiyo. Pamoja na mambo mengine, Tshisekedi anasema anatarajia kwamba kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutasaidia nchi yake kuwa na ulinzi na usalama, hasa eneo la mashariki mwa Kongo ambalo linakumbwa na machafuko. Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililo kusini mwa jangwa la Sahara lina watu wanaofikia milioni 90 na ni taifa la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya Algeria iliyoko kaskazini mwa Afrika. Katika kikao cha leo, wakuu wa nchi kwa pamoja wamekaribisha Kongo na kuonyesha matarajio ya kila upande kufaidika, kama anavyoelezea hapa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Tanzania say karibu sana DRC.
Tanzania inasema karibu sana DRC. Ni matumaini yangu kwamba DRC itauharakisha mchakato wa kukamilisha makubaliano yaliyo katika mkataba wa kujiunga ili kuwapa wananchi wake fursa ya kufurahia matunda ya jumuiya.
DRC will ratify the treaty of accession within the specified time to allow citizens integration into the community.
Maamuzi yenu ya kujiunga na jumuiya yatasaidia kupatikana kwa amani na ulinzi, umoja na mshikamano, sio tu kwa Kongo bali kwa jumuiya nzima kwa ujumla.
To extend peace and security, prosperity and solidarity within your country as well as to the region.
Kwa sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki imepanuka kutoka nchi sita na kuwa saba, na hiyo inatengeneza wigo mpana zaidi wa kibiashara kuanzia bahari ya Hindi mpaka Atlantic. Lakini wito wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki ni kuondolewa kwa vikwazo vyote vya kibiashara baina ya nchi wanachama.
Kwetu ni furaha kwamba Baraza la Marais limetamka na kweli limesema DRC limejiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni furaha kwetu sisi wote kama wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tunajua kweli kuna fursa nyingi tu zitapatikana kwa hii. Kwa hivyo sisi wote kama Jumuiya ya Afrika Mashariki na kama nchi husika, tukikubaliana kweli tuondoe hizi vikwazo zote katika kufanya biashara, itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio jumuiya kongwe zaidi barani Afrika hivi sasa ikiundwa na nchi saba ambazo ni Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imekuwa mwanachama rasmi kuanzia leo.